Zilizoko jijini Dar es Salaam. Naitwa Lilian Mtono. Nikianza kutazama gazeti la Nipashe yaliyoandikwa katika ukurasa wa mbele, Ukawa waanza bunge kwa kumgomea Ndugai, habari inachukua uzito wa juu. Wabunge wa CCM wameanza kuonyesha jeuri ya wingi wao bungeni baada ya jana, ni habari inaendelea katika ukurasa wa 12 wa gazeti la Nipashe. UDA yasema hatuhusiki na familia ya JK, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe, askofu wa washauri Dr. Shein Maalim Seif mgogoro wa uchaguzi Zanzibar. Askofu wa kanisa la Anglikana Diocese ya Zanzibar Michael Hafidh amewashauri viongozi wa kitaifa Zanzibar kumaliza haraka mgogoro uliotokana na kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu visiwani humo kutokana na shughuli za kiuchumi kuanza kuzorota na kuumiza wananchi. Na habari nyingine katika ukurasa wa 3, Kiingereza tatizo darasa la 4, 109,000 kurudia darasa, ni habari inaandikwa. Jumla ya zaidi ya wanafunzi 108,000 sawa na asilimia 11.13 kati ya 977,886 waliofanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 4 mwaka jana wanatakiwa kukariri darasa baada ya kupata ufaulu usioridhisha. Ni habari katika ukurasa wa 3. Na ubomoaji nyumba ya mchungaji Rwakatare, mawakili wataka maombi ya NEMC yatupiliwe mbali. Upande wa utetezi katika maombi ya mapitio ya hukumu ya maridhiano dhidi ya kubomolewa nyumba ya mchungaji Dr. Gertrude Rwakatare umeomba Mahakama Kuu Tanzania kanda ya Dar es Salaam kutupilia mbali maombi hayo. Na katika ukurasa wa 4, Simon Group yakanusha uhusiano na familia ya JK. Ni kampuni ya Simon Group imekanusha vikali uhusiano wake na familia ya Rais mstaafu Jakaya Kikwete katika uendeshaji na umiliki wake. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 4. Na ukurasa wa 5, UDSM kuendesha kongamano kujadili uchaguzi mkuu 2015 leo, kwa kifupi yaliyoandikwa kwenye gazeti la Nipashe. Na katika gazeti la Mtanzania linaongozwa na habari wabunge tishio wabanwa bungeni, Zitto Serukamba, Bashe Zungu, Kubenea, Chegeni, Nyalandu wapelekwa huduma za jamii, Sofia Simba Kingu, Heche watupa kamati ya ukimwi Ukawa wapinga. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 4. Mfanyabiashara aficha mwanamke shimoni, ni habari pia inaandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Lakini katika ukurasa wa pili, ofisa wa TAKUKURU auawa kinyama, ni habari kutoka Dodoma. Ofisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU mkoa wa Dodoma Emmanuel Meta amefariki dunia akiwa anapatiwa matibabu baada ya kupigwa na watu ambao hawajafahamika. Akitoa taarifa ya kifo hicho kwa waandishi wa habari, ofisa mnadhimu wa polisi mkoa wa Dodoma David Mnyambuga kwa niaba ya kamanda wa polisi wa mkoa huo David Misime alisema ofisa huyo wa TAKUKURU alipatwa na mkasa huo juzi saa 6 usiku kaika eneo la Area C. Na katika ukurasa huu pia kuna habari inaandikwa machinga kutengenezewa toroli maalum za kisasa. Ni halmashauri ya Kinondoni imesema ipo katika mchakato wa kutengeneza vibanda vya kisasa ama vitoroli kwa ajili ya wafanyabiashara wa machinga kuondolea adha ya kupanga bidhaa zao chini. Na katika ukurasa wa 3, hisa za UDART kuanza kuuzwa Machi, ni habari inasema mwenyekiti wa kampuni ya Simon Group Robert Kisena amesema UDART imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 90 na kuanzia Machi mwaka huu kuna mpango wa kuanza kuuza hisa kwenye soko la hisa. Ukurasa wa 4 ni habari zinaandikwa zikitokea ukurasa wa kwanza na inayoongoza ni wabunge wa banwa, ni habari kutoka Dodoma. Hatimaye spika wa bunge Job Ndugai ametangaza uteuzi wa kamati za kudumu za bunge ambazo zilikuwa zikisubiriwa kwa hamu, huku wabunge machachari wakibanwa. Hata hivyo, baadhi ya wabunge wamekosoa mpangilio wa wajumbe katika kamati, huku baadhi ya wabunge wenye majina wakijikuta wakitupwa katika kamati tofauti na kile kinachodaiwa kuwa tofauti na matarajio yao. Ukurasa huu pia kuna habari inaandikwa mfanyabiashara aficha mwanamke shimoni. Habari ni kutoka Dar es Salaam. Mfanyabiashara maarufu wa mabasi ya kwenda mikoani anadaiwa kumficha mwanamke ndani ya shimo kwa zaidi ya mwaka mmoja. Tukio hilo liligundulika Mbezi Luis jana, ambako ilidaiwa kuwa mwanamke huyo alikuwa amefichwa ndani ya shimo linalokadiriwa kuwa na urefu wa futi 10. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, mmoja wa wapita njia alisikia sauti ya mtu ikitoka katika shimo lililokuwa jirani na nyumba ya mmiliki huyo mabasi na kuwaita watu waweze kushuhudia. Na nukuu yake ikiandikwa, hili ni tukio la aina yake. Inaelekea huyu dada yumo ndani ya shimo hili kwa zaidi ya mwaka. Tena alikuwa akilaunga, maana mwili wake Umedhoofika sana. Ni habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa 5, serikali ipunguze masharti kwa walimu kutoka nje, ni habari pia inaandikwa katika ukurasa huu. Na JK mkuu mpya UDSM ni habari inasema Rais Dr. John Magufuli amemteua rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete kuwa mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hili ni gazeti la Mtanzania. Habari Leo linaongozwa na habari Magufuli asema nitatumbua majipu hadi yaishe, aomba Watanzania wazidi kumwombea. Ni habari katika ukurasa wa pili. Na wadau wapongeza kufutwa kwa GPA ni habari pia katika ukurasa wa kwanza, lakini kwa urefu habari hizi zimeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Hii ya Magufuli inasema Rais John Magufuli ametoa mwito kwa Watanzania kumwombea ili aendelee kuwashughulikia wote wanaofanya ubadhirifu wa fedha za umma kupitia kampeni yake ya kutumbua majipu. Amenukuliwa akisema, nataka niwahakikisheni kuwa nitaendelea kutumbua majipu yote mpaka yaishe, na naomba mniombee ili kazi hii ya kutumbua majipu ifanyike kwa mafanikio, alisema Dkt. Magufuli. Ni habari katika ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine inaandikwa China Tanzania kuendeleza ushirikiano sekta ya habari. Ni serikali za China na Tanzania zimeahidi kuendeleza ushirikiano katika sekta ya habari katika masuala ya elimu, vitendea kazi, teknolojia na utamaduni. Ni katika ukurasa wa pili. Na katika ukurasa huu pia kuna habari inaandikwa wadau wapongeza. Ni wanazuoni na wadau wa sekta ya elimu wamepongeza hatua ya waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na ufundi Profesa Joyce Ndalichako kufuta mfumo wa wastani wa alama GPA uliokuwa unatumiwa kupanga madaraja ya mitihani. Ni habari katika shule za sekondari, ni katika ukurasa wa pili. Ukurasa wa tatu, Majaliwa asema hakuna atakayekufa kwa njaa. Ni habari kutoka Chamwino. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuna akiba ya kutosha ya chakula huku kazi ya kugawa kupeleka maeneo yote yenye mahitaji ikiendelea na hakuna Mtanzania atakayekufa kwa njaa. Ukurasa wa tatu, makosa ya mtandaoni yapungua kwa asilimia 60. Ni habari inasema sheria za makosa ya mtandao na miamala ya kielektroniki ya mwaka 2015 imesaidia kupunguza makosa ya mtandao kwa asilimia 60 tangu kuanza kutumika Septemba mosi mwaka jana. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Habari Leo. Ukurasa wa 4, asilimia 88.8 wafaulu kuingia darasa la tano. Ni habari inaandikwa, lakini pia ikiwa imeandikwa kwenye magazeti mengine. Na habari nyingine inaandikwa wahisani wachangia trilioni 3 kutatua kero ya maji. Ukurasa wa 5, usafi Ilala wiki ijayo. Ni habari zinaandikwa kwa ufupi yaliyoandikwa kwenye gazeti la Habari Leo. Nikiangalia gazeti la Jambo Leo nalo linaongozwa na habari ni vita ya kisiasa yaingia rasmi mradi mabasi ya haraka. BRELA yatakiwa kuweka wazi taarifa za UDA, ukweli kuhusu familia ya Kikwete hadharani. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa pili, lakini habari hii pia ikiandikwa kwenye magazeti mengine.